Mtazamaji wa Bwigane TV ndani ya dimba la New Amaan Complex hapa, mauzo ya tiketi yakiwa yanaendelea na mashabiki wa Young Africans, lakini pia Singida Black Stars wanaendelea kununua tiketi, lakini tunamuona kakangu hapa anaendelea kuwakatia watu tiketi. Atuambie mauzo yanaendeleaje? Mambo vipi kaka?
Shingapi? Mambo fresh.
Kwema eh?
15 wings eh. Kwema dada, habari?
Salama, pole na kazi.
Asante.
Tuambie mauzo yanaendeleaje? Singida vipi, wanakuja?
Singida wanakuja, wanajipatia tiketi zao hapa. Mauzo yanaenda vizuri. Wamejitokeza wengi wanakuja kukata tiketi. Kwa hiyo tusubiri burudani ya kutosha baadaye.
Tiketi zipi zinaenda?
Tiketi zinazotembea sana ni VIP na shilingi 5,000 5,000. Na Urusi wanachukua sana katikati ya goli.
Jezi zipi zinakuja sana hapa?
Jezi zinazokuja za wananchi. Wananchi wamejitokeza wengi, wanakuja kushangilia timu yao.
Kwa hiyo Singida hawaji kweli?
Ndio.
Au wanakuja bila jezi?
Singida wanakuja bila jezi.
Hii ina maana gani muuza tiketi?
Hii ina maana wanaingia baridi mapema.
Unawaambia nini sasa mashabiki?
Waje kwa wingi, waje kwa wingi, wajitokeze, waje angalie burudani. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, mauzo ya tiketi yakiwa yanaendelea na wananchi kama hawa unawaona tayari wakiwa wanaendelea kuuza tiketi. Lakini tuzungumze nao wao kufuatia mchezo huu wanazungumza vipi? Mambo vipi kaka?
Poa, mambo kwema, mzima?
Poa, kwema? Salama kabisa. Pole kwani najua hili.
Asante.
Bara Mzanzibari.
Mzanzibari.
Hongera mapema kabisa naona.
Si unajua tu timu yetu tunaipenda.
Na masaa gani hii leo mapema kabisa uje kununua tiketi hapa kuangalia mbungu?
Amna, tunapenda Yanga sana.
Kwa hiyo Zanzibari Yanga sana.
Sana kuliko kitu chochote kile, sijui Simba sijui nini, amna, Yanga tu hapo. Sote Wazanzibari asilimia 99 Yanga.
Kwa nini Simba kati leo mnacheza Singida Black Stars?
Ndio si ndo mpinzani wetu.
Mpinzani wenu leo si Singida.
Hawezi kuwa mpinzani wetu, timu ndogo hiyo ndio mpinzani wetu, timu ndogo kama hiyo.
Mlimkataa nyinyi, msema sio mpinzani wenu tena.
Mpinzani wetu hawezi kuondoka hiyo. Hayo maneno tu si unajua.
Naomba unatokea mtaa gani kwanza?
Mimi natokea Amani hapa hapa. Mitaa Amani.
Nikajua nini Jang'ombe?
Jang'ombe wahuni huko hii.
Jang'ombe wauni?
Sikai mitaa wahuni.
Akina Muda.
Huko kina Muda wahuni watupu huko.
Hivi Muda athiri na nani kule Jang'ombe?
Mudathiri, Shehani, wote huko.
Mbona wamepoa? Baka.
Baka tokea Jang'ombe.
Katokea Jang'ombe.
Nice mitaa sateni sateni hapo.
Mbona Mudathiri mpole sana, unamuoni?
Yes, so muhuni, lakini huko ndo kuna wahuni.
Umetaja Shehani pia. Okay, sawa, umejipangaje kuelekea mchezo wa hapo baadaye?
Fresh tu, baadaye tutaenda kuangalia mechi hapo burudani.
Nenda kumwangalia Mudathiri.
Mudathiri,
Ibrahim Bacca. Mtoto wa Kizanzibari.
Baka kita Koplo.
Unamkuta nani?
Koplo.
Wewe. Singida wanakuambia leo wanaenda kutetea alama tatu. Hii kwako umepokeaje? Na tunatazama ipo kileleni.
So kweli wanajidanganya.
Wewe.
So kweli kabisa.
Ushindani wa leo unaonaje?
Ushindani wa leo, mechi ya kawaida tunaenda kurelax, pointi tatu muhimu basi.
Mnaenda kurelax, sio kucheza mpira.
Hamna.
Kwa hiyo mnaenda kwenye mazoezi wana Yanga.
Mazoezi tu. Mechi ya Singida tena ukasema tunaenda kushindana. Mazoezi hayo.
Kwani si wana wachezaji pale wazuri?
Wa kawaida hawezi kuwa wachezaji kama wa Yanga.
Kina Metacha Mnata, Joseph Guede.
Sasa sisi ni waacha sisi. Sisi tunaacha wanachukua.
Bwana ni shabiki wa Young Africans kama unavyomuona nakwambia, mambo ni mazuri si mabaya, lakini dada yangu hapa naona amekula ushungi. Atuambie yeye furaha yake ni ipi kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia shabiki gani? Mambo vipi?
Fresh za kwako?
Kwema.
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwajuma,
Mwajuma. Mapema shabiki gani wewe?
shabiki wa Yanga.
Hujavaa jezi bwana.
Amna, sio kusema la kila mtu lazima avae jezi.
Au muda bado? Muda bado.
Ehe, muda bado.
Saa 2 tutakuwa mwilini sasa.
Ehe, uhakika.
Umejiandaje leo mchezo wa leo? Tunaona mchezo wa kibabe.
Ndiyo, pointi tatu lazima.
Pointi tatu lazima.
Ehe.
Haijalishi mmeshindaje.
Kivyo vyote vile tatu zinawahusu. Ehe.
Nini, kwa nini unasema tatu zinahusu Singida na Singida tunamwona wana mwendelezo mzuri?
Yanga iko vizuri kwa msimu huu.
Okay. Mchezaji gani leo unatamani kumuona pale uwanjani akiwa anakiwasha na asumbua Singida?
Hatari kweli kweli. Wachezaji wote natamani niwaone tu hapo
Hata mmoja. Hata mmoja.
Nzengeli.
Nilikuwa najua tu lazima yupo. Kwa nini Nzengeli?
Ndo ataitupa kwa nani yule? Bareki?
Bareki.
Ataitaka tena.
Ataitaka. Huyu ni Mwajuma bwana, anakuambia anamtamani kumuona leo Max Nzengeli, anakuambia anaitupa kwa Bareke na anaitaka tena. Ise kumenoga sana Zanzibar. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.